Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu na kukusieni juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio mazuri ni kwa wale wanaoshikamana na njia na maelekezo na mafundisho aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Allah. Aya ambayo nimetangulia kuisoma ni aya ambayo inapatikana katika Sura Shura. Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema: shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Allah tabaraka wa ta'ala anasema shar'a lakum min ad-din, Allah amekuwekeeni sheria katika dini. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha, Allah amekuwekeeni sheria katika dini kama yale ambayo alimuhusia Nuhu alayhi salam, walladhi awhayna ilayka, na yale ambayo tumekufunulia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na yale ambayo tulimuhusia Ibrahim, Musa na Isa, tuliwaambia ya kwamba an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, simamisheni dini na wala msifarakiane katika hiyo dini. Aya hii Allah tabaraka wa taala anazungumzia dini, ushirikiano ndani yake na umoja ndani yake na usia juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala ameweka sheria ndani ya hii dini. Sheria hizi ni sheria ambazo pia aliwateremshia manabii kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Nuh alayhi salam na Nabii Musa kadhalik, lakini pia Ibrahim na Isa. Allah tabaraka wa taala wote hawa aliwaagiza wafikishe ujumbe ya kwamba aabudiwe Allah tabaraka wa taala peke yake. Wadinu alladhi jaat bihi rusul alayhim salam kulluha, na dini ambayo walikuja nayo manabii wote kama anapotafsiri Abul Fida katika tafsiri yake, huwa ibadatullahi wahdahu la sharika lahu, ni jambo la kumwabudu Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Allah ameweka sheria ndani ya dini ya Uislamu ya kwamba aabudiwe yeye peke yake na wala asiabudiwe mwingine kinyume na yeye Allah tabaraka wa taala. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na wala hatukumuagiza yoyote katika mtume au nabii ila mtume huyo tulimfunulia, tulimueleza ya kwamba awaelekeze jamii yake ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nini? Ni abuduni, yani Allah tabaraka wa taala. Aya ni maneno ambayo Allah tabaraka wa taala yuwazungumza katika sura Al-Anbiya. Lakini pia Nuhu alayhi salam aliambiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah anazungumza, walaqad arsalna nuhan ila qaumi faqal ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayru, hakika tulimwagiza Nuhu kwa watu wake, tukamwambia Nuhu awafikishie ujumbe watu wake, na yeye Nuhu akawaambia, enyi watu wangu muabuduni Allah, kwani nyinyi hamna muabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Isa alayhi salam na yeye aliwaambia watu wake, ibudullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi Faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Isa alayhi salam na yeye aliwaambia watu wake ya kwamba muabuduni Allah, yeye Mola wangu na yeye ni Mola wenu. Hakika yule ambaye atamshirikisha Allah akamwabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemuharamishia pepo. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni katika moto. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalim hawana atakaye wanusuru siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala sheria hii ndani ya Uislamu ambayo aliwahusia manabii waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo huu usia amehusia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba aabudiwe Allah tabaraka wa taala peke yake. Baba yetu Ibrahim alayhi salam na yeye pia aliwaambia watu wake, wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un. Wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi, Allah yuwasema pindi aliposema Ibrahimu kuambia watu wake, pindi aliposema Ibrahimu kumwambia baba yake na watu wake, innani bara'u mimma ta'budun, mimi niko mbali na yale ambayo mnayabudu nyinyi. Illa alladhi fatarani, illa mimi nitamuabudu yule ambaye ameniumba mimi, fa innahu sayahdi, bila shaka yeye Allah ataniongoza mimi kwenye njia ya sawa. Ibrahimu alayhi salam alianza da'wa kwa baba yake na akawaambia watu wake ya kwamba yeye yumbali na yale ambayo wanayaabudu wao. Watu wake Ibrahimu walikuwa wakiabudu sanamu, lakini Ibrahimu alayhi salam yeye hakuabudu ibada zile, bali aliwaambia watu wake innani bara'un, mimi niko mbali kabisa mimma ta'budun, na haya ambayo mnayaabudu nyinyi, illa alladhi, isipokuwa ambaye mtamuabudu mimi, fatarani, yule aliyeniumba. Kwa nini? Fa innahu sayahdini, kwa sababu yeye ndiye atakayeniongoza kwenye njia ya sawasawa. Enyi waja wa Allah, sharaa lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha, Allah ameweka sheria kwetu sisi. Sheria hii ndiyo ilikuwa kwa Nuhu alayhi salam, ilikuwa kwa Ibrahim na Musa na Isa. Walladhi auhaina ilaika, na wewe Muhammad tumekufunulia kadhalika sheria ya kwamba aabudiwe Allah peke yake. Fa'ala annahu la ilaha illa fa'lam annahu la ilaha illa hu illa Allah, fahamu ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Haya maneno aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaghfir li dhanbik, na uombe msamaha wa madhambi yako. Jambo la kumwabudu Allah peke yake ni jambo la enzi tangu kwa baba yetu Adam na Nuhu alayhi salam na wale waliokuja baada yao. Huu ndio ulikuwa usia wa Allah kwa hao manabii, aabudiwe Allah peke yake. Na Allah tabaraka wa taala akamwambia Mtume juu ya hilo, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum. Allah tabaraka wa taala jambo la kuabudiwa peke yake akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, jambo hilo la kuniabudu mimi peke yangu walinganie watu, waeleze watu waniabudu mimi peke yangu, na wala wasiabudu vingine, wakaabudu sanamu, wakaabudu mizimu, wakaabudu mawe, wakaabudu jua, wakaabudu maswezi, Wakaabudu na milima badala ya kuniabudu mimi. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirt, na usimame hapo wewe mwenyewe, usimame juu ya kuniabudu mimi Mola wako kama umirt, kama ulivyoamrishwa. Allah anamuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwabudu yeye peke yake na asimamie hilo jambo, hata kama jamii ya watu itakuwa inaabudu mizimu, itakuwa inaabudu sanamu, mawe na milima, lakini yeye aendelee kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Wala tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab, na wala usifuate matamanio yao. Na hapa utaona kwamba Allah kumwambia mtume na wala usifuate dini zao. Hii yaonyesha kuwa dini ni moja, isipokuwa baadhi ya watu kwa kufuata matamanio ya nafsi zao wakajichagulia utaratibu wa dini, wakaacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah akamwambia wala tattabi' ahwaahum, na wala usifuate matamanio yao. Wa qul amantu, nasema uambie mimi nimeamini bima anzala Allah, yale aliyoyateremsha Allah katika kitabu. Huu ulikuwa usia wa Allah tabarak wa taala kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo suala la kumwabudu Allah peke yake ndiyo jambo kuu katika ulimwengu, na hakuna salama ndani ya nyumba au ndani ya jamii au miji akiabudiwa kinyume na Allah tabarak wa taala, hakuna salama. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kumwabudu Allah peke yake ndiyo ibada na ndiyo utukufu na ndiyo heshima kwenye maisha ya mwanadamu. Hawezi kuwa na salama yule ambaye atamwabudu Allah kisha akaviabudu vingine kinyume na Allah tabarak wa taala. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee Allah ambaye yeye yuhai daima. Baadhi ya wanadamu baada ya kuja kwenye hii dunia na kuzaliwa wakakuwa, wakaona maisha ya kumtegemea Allah peke yake hayawezi kusimama na hayawezi kuwa sawasawa, wakaona kukimbilia kwa waganga na mizimu na kuning'iniza kwenye milango yao karatasi na kuweka kwenye majumba yao chupa na kuchimbia mapembe ya mbuzi na kuweka mazindiko ndani ya majumba yao na nje ya majumba yao. Imani kwa Mola wao ikatoweka, wakawa hawana imani na Allah tena. Lakini ndiyo hawa ambao wakiingia msikitini wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe Allah peke yako ndiye tunayekuabudu na ni wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Lakini akitoka nje ya msikiti anakwenda kuabudu wengine asiyekuwa Allah. Lakini yeye mwenyewe ndani ya swala yake kwa ulimi wake na mdomo wake amethibitisha ya kwamba iyyaka na'budu, ni wewe tu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka, na ni wewe tu, nasta'in, tunakuomba msaada. Tukitaka kufanya ibada tutakuabudu wewe peke yako, na tukiwa na matatizo tutakuomba wewe msaada peke yako. Iweje leo ikiwa Allah ndiye utakayemuomba msaada, ukatoka nje ya msikiti ukakumbwa na maradhi au misukosuko au balaa, ukakimbilia kwa waganga, ukamsahau Al-Khaliq aliyekuumba, ambaye uliweka ahadi ya kwamba ni yeye ndiye utakayemuomba msaada. Allah yuwataka kuabudiwa peke yake na yeye yuwataka kuombwa msaada peke yake. Shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Mawla subhanahu wa ta'ala: man kana yuridu hartha al-akhirati Nazidi lahu fi harthi wa man kana yuridu hartha dunya nutihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah yuwasema man kana yuridu hartha al-akhirati nazidi lahu fi harthi, ay naqwihi wa nu'ibuhu. Yule ambaye atakuwa anahitaji thawabu za akhira, nazidi lahu fi harthi, tunamzidishia katika hizo thawabu, kama alivyosema Abul Fida katika tafsiri yake. Ambaye anafanya amali njema, ambaye anamwabudu Allah tabaraka wa taala, yuridu al-akhirah, lengo lake anahitaji thawabu na malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, falyabudu Allah wahdahu, basi amwabudu Allah pekee yake. Man kana yuridu al-akhirah nazidi lahu fi harthi, yule ambaye anahitaji akhira, yule anafanya ibada, anafanya amali mbalimbali, matarajio yake ni kulipwa na Allah, nazidi lahu fi harthi, tutamzidishia katika malipo, tutamzidishia katika thawabu, tutamzidishia katika daraja mbalimbali fi dunya wal akhirah, wasayajibi saada. Hivyo inatakiwa Muislamu kumwabudu Allah peke yake. Lengo lako na nia yako na madhumuni yako ni kuitakasa nia yako kwa Allah tabaraka wa taala. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa, na wala hawakuamrishwa wanadamu ila waliamrishwa muabudu Allah peke yake, mukhlisina lahu dina, wamtakasie dini, wa yuqimu ssalah, na wasimamishe swala, wa yu'tu zaka, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima. Hiyo ndiyo dini ya sawa. Ikiwa utamwabudu asiyekuwa Allah kwenye maisha yao, wewe utakuwa si katika dini ya sawa. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala yuendelea anasema, waman kana yuridu hartha dunya nutihi minha, na yule ambaye anafanya amali, anafanya ibada, anafanya matendo, lakini nia yake siyo akhira, nia yake anahitaji kuipata hii dunia, nutihi minha, tutampa. Kuna baadhi ya watu wako ndani ya hii dini, lengo lao sio dini, lengo lao ni dunia. Wamekaa kwenye nafasi ya dini ili kutengeneza maisha yao ya dunia, wakaiharibu dini, wakawapoteza watu, wakaangamiza umma, na watu wakaamini hiyo ni dini, kwa sababu inazungumzwa na watu waliojinasibisha na dini. Qulubuhum qulubu shayatin fi jismani al-insi, mioyo yao ni mioyo ya kishaitani katika viwiliwili vya wanadamu. Man kana yuridu dunya, man kana yuridu hatta dunya nutihi minha, na yule ambaye atakuwa anahitaji fungu la hii dunia, yumo ndani ya dini, lakini lengo lake si dini, lengo lake maisha yake yaweze kusimama. Allah anasema tutampa. Aendelee kuharibu dini, aendelee kupoteza watu, aendelee kuwadanganya watu juu ya hii dini, nutihi minha, tutampa. Wama lahu fil akhirati min nasib, lakini atambue siku ya kiyama mbele ya Allah hatokuwa na chochote, hawezi kupata chochote kile. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kusimamia dini na jambo la kumwabudu Allah tabaraka wa taala ni jambo linahitaji usimamizi sahihi ulioelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taraktu fikum amrayn, nimekuachieni mambo mawili, lan tadhillu abadan ma tamassaktum bihima, au kama qala alayhi salatu wasalam, nimekuachieni mambo mawili hamtopotea ikiwa mtashikamana na hayo mambo, Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa utafanikiwa kumwabudu Allah peke yake, hautomshirikisha na jambo lolote kwenye maisha yako, ukasimama sawa sawa, ukawa ndani ya msitari ulionyoka, juu ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe uko katika najati, uko katika njia ya kufaulu. Na ikiwa utafuata matamanio ya nafsi yako, ukauacha mwongozo wa Allah na mtume wake, ukafuata rai za wanadamu, basi wewe uko katika upotofu. Allah tabaraka wa taala yusema, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'lam bihi Allah, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din. Hivi hawa watu au wanao jamaa zao, wana watu wao, shara'u lahum min ad-din, wamewawekea sheria kwenye hii dini. Allah yuwauliza, kwa sababu kuna watu hawataki kufuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanafuata rai za watu, maadamu wale watu ni jamaa zao, ni rafiki zao, wanaogopa kuwakwaza kwenye maisha yao. Ikiwa nitamkwaza rafiki yangu, nitaishi naye vipi? Ikiwa nitamchukiza huyu jirani yangu, kesho atanisaidia nani? Ikiwa huyu rafiki yangu atachukia, siku nikiwa na shida nitamueleza nani? Watu maisha yao wameyakabidhi kwa watu, wameacha kuyakabidhi kwa Allah tabaraka wa taala, wakaiharibu dini, na wanafahamu ili jambo halifai, na wao wakaendelea kulitetea juu ya batil. Shar'u am lahum shuraka. Allah anauliza, hawa watu wana wasaidizi wao au wana jamaa zao? Shara'u lahum min ad-din, wamewawekea sheria kwenye hii dini. Ma lam ya'lam bihi Allah, yale ambayo Allah akuyatolea idhini. Hili ni swali linaulizwa. Watu wanayo Qur'ani, watu wanazo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watosheke na aya, lakini bado wanaendelea kufuata rai za watu katika dini. Wakiambiwa hili alifai, wao hawaelewi. Wakiambiwa hili alikufundishwa, wao wanazidi kulikamata, wasiwakwaze jamaa zao. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuacha kwenye uwanja mweupe sana, lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ametuacha kwenye uwanja mweupe, ukipotea umefumba macho makusudi na unajua huu ni mchana, utakuwa umetaka mwenyewe kupotea. Tunayo Qur'an, tunazo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tupotee? Waumini wa kweli, waumini wa kweli, innamal mu'minuna alladhina idha qada Allahu wa rasuluhu amra, hakika waumini wa kweli ni wale ambao Allah na mtume wake wanapohukumu jambo hawezi kuwa na khiari juu ya hilo jambo. Allah kasema, mtume kasema, wewe wasema fulani amesema, fulani tutamkwaza, itakuwaje huyu? Hii dini haiwezi kufika salama. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tufunge mioyo kwenye hii dini. Ikiwa umemwamini Allah tabaraka wa taala, basi ni lazima uviamini vitabu vyake pia. Huwezi kumwamini Allah ushinde kuamini aliyoyateremsha uliyemwamini. Allah anzala al-kutuba wa arsala rusula, ameteremsha vitabu na akawatuma mitume. Yaliyo ndani ya vitabu ikiwa utayaweka pembeni, bado imani yako haijakaa kwenye mstari wa sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kushikamana na sheria na jambo la kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake ni usia wa Allah. Mahala popote utakaposikia Allah amesema au mtume amesema, haihitaji kuweka rai yako. Anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, i'lam rahimakallah, innama ad-din qad jaa min qibali Allah wa lam yudha ala uquli ar-rijali wa araihim. Fahamu ewe mja wa Allah, Allah kurahamu, hii dini imekuja kutoka kwa Allah, na wala hii dini haikuwekwa kwenye rai za watu wala haikuwekwa kwenye matamanio ya wanadamu, kama ambavyo Huwezi kukubali mkeo achezewe na wengine, kadhalika usikubali hii dini ichezewe na wengine pia. Mbona mkeo utaki akachezewa? Mbona mali yako utaki ikaharibiwa? Kwa nini basi dini ya Allah uko tayari kuharibu hii dini kwa sababu ya baadhi ya watu ambao amewasema Allah ndani ya sura Al-Jathia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Umemuona yule ambaye amefanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo muabudiwa, wa adallahu Allahu ala ilm, Allah akampoteza na elimu yake hivyo hivyo. Lakini hamwezi mkajua kama Allah amewapoteza maadamu wanazisoma ayat na ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka ukae darasani uelewe mambo. Wale waliosoma ndio wanayajua haya. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tutengeneze nidhamu za kuwasikiliza viongozi wa dini na kuelewa wanasema dini nini. Al-ulama warathatul anbiya, wanachuoni viongozi wa dini ni mawarithi wa mitume. Kumpinga kiongozi wa dini ni kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumkanusha kiongozi wa dini ni kumkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Allah anauliza, hivi wako sawa yule anayejua na asiyejua? Unaambiwa ili jambo alipo kwenye sheria ya dini, wewe unasema kwani kuna ubaya gani? Itakuwaje fulani akiona ili jambo hatulifanyi? Ni nani fulani mbele ya Allah na mtume wake? Allah amekataza, mtume amekataza, wewe wasema fulani fulani ni nani kwenye hii dini? Ndugu zangu, lazima tutangulize hofu juu ya Allah tabaraka wa taala. Nas'alu Allah al-afiyah wassalam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa aqim as-salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.